Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na Juma Lokole. Mwijaku bwana, huko Katari jamaa alikuwa amejiweka kinamna fulani hivi, yani kinamna fulani hivi kama yani aliutangaza utamaduni wa East Africa hasa Tanzania katika jamii ya Kimasai. Huko Katari alivalia kama wale jamaa na tulikuwa tunaona vituko vyake ambavyo anavifanya huko Katari. Nguo fulani hivi amejifunga mashuka meusi pamoja na ukiangalia chini kuna amevaa matairi yale na nywele zake zile kama Masai kabisa. Kwa maana ilikuwa kiukweli ni kivutio tosha kwa wale jamaa wa huko Katari. Na watu bwana wameenda mbali zaidi, wamechukua zile picha za Mwijaku na nini wakazoom zile miguu. So baada ya kuzoom zile miguu bwana, ikaonekana Mwijaku kidogo miguuni kuna matatizo. Tunafahamu tena watu kutoka Kigoma kuna ile issue ya funza. So wage inasemekana kwamba wanaliwaga sana miguu, miguu yao wage inaliwa sana na funza na nini. Kwa maana yake hata Mwijaku inawezekana pia hicho kitu kilishawahi kumkuta enzi za utoto wake kutoka huko Kazuramimba. Huenda kuna mazingira fulani hivi labda alishawahi kuyapitia akakutana na wadudu kama wale, so akawa amemshambulia miguu yake. Juma Lokole bwana amechukua picha hizo na kuja kuzizoom na kuja kusema kwamba huyu ndugu yangu ana matatizo ya ngozi ya miguu, akaweka emoji ya kucheka sana. So baada ya kusema hivyo, hapa naona comment za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Na kama tunavyofahamu kwamba Mwijaku bwana, wapinzani wake ni wengi sana kuliko wale watu ambao wanamfagilia. Hapo labda ingelikuwa ni Diamond Platnumz, ungekuta kuna baadhi ya watu wangemtetea na nini, lakini kwa Mwijaku hapa hatutegemei kuona comment kama hizo za kumtetea Mwijaku, kwa sababu watu wanataka Mwijaku aaibike kutokana na vituko vyake ambavyo anavifanya na nini, kuonekana labda yeye ni mtu fulani hivi anafanya mambo fulani ambao wengi hawayapendi, au sio? So Mwijaku mwenyewe bwana amekuja na kucomment hapa kwa Juma Lokole baada ya kuona hicho kitu kwa kumwambia kwamba konyo wewe Juma Lokole, huna adabu kabisa. Juma Lokole akaja akacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba mafunza yalishamharibu kutoka huko Kazuramimba. Huyu hapa mwingine akaja akasema anaumwa fangasi huyu, akatibiwe haraka sana, la sivyo tutampoteza. Huyu akaja akasema miguu imepauka kama kwato, kwa sababu kwamba mke mbinafsi mikataba yote ya matangazo anashindwa kumsugua gaga vizuri, hata saluni vidude vile vya 1000 tu unalowekwa miguu na maji moto, pia unapigwa na deto pale ya kutosha, unasuguliwa vizuri, usiku anapaka mafuta ya nazi OG, siku 7 tu mguu unakuwa laini. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba aliyeolewa ana kazi sana jamani, halafu akili hapo hamna kabisa jamani, kwa sababu mwanaume mwenye akili timamu hawezi kuwa hivi kwa huu mwonekano wa miguu. Yakaja pia akasema kwamba ngozi kama mamba. Huyu akaja mwingine akaja akasema Juma umeshindikana wewe. Yakaja akasema miguu iko hivyo, fikiria ngozi ya korodani ipoje. Yakaja akasema kwamba niliona nikaogopa sana kusema. Asante sana kwa kuniwakilisha Juma Lokole. Kwa sababu kwa Mwijaku akili zake anazijua mwenyewe. Yakaja akasema aje kwetu tumpatie vipodozi ambavyo vinaweza vikatoa hiyo ngozi. Huyu hapa mwingine akaja akasema tatizo hakogi miguu. Mwingine akaja akasema sio matatizo, ni mchafu, mwambieni anitafute nimfanyie pedicure. Mwingine akaja akasema ni viatu, ana viatu kazima. Yakaja akasema hana matatizo yoyote, ila skini yake ya miguu ni kavu sana, inatakiwa ipakwe ipate virutubisho vya kulainisha, lakini hana tatizo, ni ukavu tu, ni ukavu tu wa skini yake. Kuna watu wanakuaga na skini kavu kabisa, hata upake mafuta haikubariki. Huyo mwingine akaja akasema kwamba pake tissue oil ya cocoa butter hata jutia kiukweli. Akaja akasema ya ni nzuri sana, inateleza, inasaidia sana, itamsaidia, lakini anatakiwa aanze na scrub then ndo apake tissue oil. Akaja akasema funza za Kigoma zimeshamtafuna huyu mbwa. Akaja akasema kwamba ana mke mzuri tu kama anavyosemaga mwenyewe. Sasa bibie hamloweki mume wake miguu hiyo akaifanyia scrub angalau kwa wiki mara mbili jamani, au kwa saa kwamba bongo ukiwa maarufu mpaka kucha zako zitachunguzwa na kusimangwa. Akaja akasema yani angeigiza tu tamthilia ya Huba na yule bibi mchawi, kozi wamependezana sana. Mwingine akaja akasema fungus ya ngozi na miguu kuvimba, akachome chanjo ya tende huyu, maana huo mpauko ni sumu, ni sumu hiyo. Huyo mwingine akaja akasema kwamba na hapo anakaa mjini hapandi hata daradara. Je, angekuwa kwao Kigoma huko ingelikuwa vipi? Watu wanaanza kuvuta scenario mbalimbali kwamba na hapo anaishi mjini, je, ingelikuwa kwao Kigoma huko ingelikuwaje? Mwingine akaja pia akasema kwamba hapakagi mafuta huyo, kwa sababu kwamba amepauka ajabu. Jamani, raba zinaficha mambo mengi sana. Akaja akasema kwamba aloweke na sabuni ya unga ilale mpaka asubuhi, atakuja kunishukuru baadaye. Kwa sababu kwamba inabidi akimalizaga mishemishe zake za mchana kutwa usiku, hiyo miguu ilale kwenye karai la maji. Kwa sababu kwamba we anabongera sogino nililala naye, yani mkorofi, anasema miguu yake ni. Huyo mwingine akaja pia akasema kwamba hana tatizo ila ni asili ya uchafu tu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.